Ni baada tu ya kutangazwa kisa cha kwanza cha homa ya Corona humu nchini, serikali ikaagiza kuwepo sabuni spesheli ya kupunguza uwezekano wa kusambazwa kwa virusi vya homa ya Corona.
Sasa heshima hii nataka kupatia.
Mojawapo ya maeneo ya umma yaliyozingatia agizo hilo ni makanisa. Ikiwa leo ni siku ya Jumapili, waumini wakifika kanisani katika milango walipata sabuni hizo ili kunawa mikono.
Moving forward, we'll be cleaning the cathedral more thoroughly using detergents, Jiks, especially contact places like doors, like seats, like railings, to make sure that they are clean and disinfected.
Na katika kanisa hili hapa jijini Nairobi wametenga chumba cha dharura iwapo yeyote anayefika hapa anahisi kuwa ana dalili zozote zinazohitaji hatua zozote za dharura.
We have also gone ahead in terms of capturing now even other personal contacts as such like the name and the mobile number, and come and even the location where you came from and where you will go after the church. So that in case of anything, we have a record that can help even the ministry or our government to be able to track that the person may be in one or the other.
Hali ilikuwa vivyo hivyo katika kaunti ya Mombasa.
Kuna mahali ambapo tunaweka yale maji ya baraka ambayo kila mmoja anaweza kuchovya na kuingia ndani ya kanisa. Wametuomba kwamba kama mtu anaweza kuja na maji yake kidogo, labda kwa chupa, tunaweza kuyabariki, kisha mtu anaweza kwenda nayo nyumbani kuyatumia kulingana na mahitaji ambayo anahitaji kuyatumia.
Vilevile waumini waliagizwa kujichukulia sakramenti na sio kulishwa kama walivyozoea.
When it comes to Holy Communion, we are not going to use the chalice. The chalice is the big cup. We are only going to use the vials, which is the small cups. They are safer. We have not banned Holy Communion because there is no reason for that.
Na kwa wale waliotembelea vilabu huenda wakakosa kufika katika maeneo yao wanayoyapenda baada ya serikali ya kaunti ya Mombasa kuagiza vilabu kufungwa kwa siku 30 zijazo. Ila hapa jijini Nairobi mambo ni kama kawaida, kwani mameneja wa vilabu wamehakikisha kuwepo kwa sabuni hizi spesheli ili kuwakinga wateja wao na biashara zao kuendelea kama kawaida.
Naambia Wakenya mkae safe, Corona iko area, hydrate, Corona, Corona extra, self isolation, take care.
Robi Omondi, K24, Wikendi.